Captain!
Unajua bwana, wabunge wetu wako very inspiring. Wanapokuwa bungeni pale huwa wanatoa mawazo mengi mazuri, na washasikika pia wakitoa wazo, vijana nendeni mkajiajiri, serikali haiwezi kuajiri kila mtu.
Ndio.
Na basi kauli hiyo pia iwarudiwe na wao. Ukikosa ubunge kajiajiri, serikali haiwezi kuajiri kila mbunge.
Kajiajiri, of course. Kila mtu kabisa, yani kabisa. Zile kauli ambazo tulikuwa tunazitoa kama inspiration, basi sisi tuzifanyie kazi pale ambapo tutakuwa hatuwezi ama hatukupitishwa na wananchi kuweza kurudi tena bungeni.
Umeona bwana? Bwana. Wakati ndio huu.
Yes.
Na wakati ndio huu kwa sababu gani? Tunalizungumza katika MastoryYaTown. Maneno haya yamesikika leo akisemwa na Mheshimiwa Rais. Tumemtanguliza Mungu wakati wa corona, mambo yetu yamekwenda, hakuna corona.
Ndio.
Tumefunga siku tatu na maombi, hakuna corona. Sasa iliyobaki vitandani tubanane. Maana kubanana ni kwamba mwanze kuzalisha watoto sasa.
Do.
Mheshimiwa Rais amesikika. Of course naye ndo mgombea wa rais kupitia CCM. Na leo alikwenda sasa yeye pamoja na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi za Tume ya Uchaguzi NEC kule Dodoma.
Ndio.
Na ndipo akasikika akizungumza hayo. Tumsikie.
Wakati wa corona tukafunga siku 3. Leo hakuna mwenye corona hapa leo. Tuna banana tu vizuri, hata kitandani bananeni tu vizuri, hakuna cha corona.
Wow.
Vizuri, hakuna cha corona. Ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda.
Ndio. Baba.
Nasema uongo vijana?
Ndio.
Nasema uongo? Kwa hiyo ni lazima tufanye kampeni za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu.
Ndio.
Na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la corona hawezi akatuacha. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka, inaleta watalii kule Kia, inaingia tu.
Watalii.
Kwa hiyo ni raha yani kweli. Kweli umejuaje?
Ndio.
Tumejuaje? Kiukweli hata mimi nilivyokuwa naangalia zile ndege zilikuwa ni KLM, naona watalii wengi wanaingia.
Walikuwa na hamu wale.
Umeona? Yaani wao wenyewe kama vile wanachelewa hivi.
Unaona kabisa wameimisi.
Yes. Ukweli ukiwa kama Mtanzania, ukiona ile pale lazima ufurahi.
Utafurahia.
Lazima ufurahi. Lazima yani.
Sasa basi JPM wakati anazungumza akajitokeza mama mmoja anamwambia mzee kwamba anampenda na kwamba ana barua ya kumpa. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Haya mama, zungumza tu mama. Nini mama? Wewe iseme tu, kwenye barua pameandikwa nini mama? Isije ikawa barua ya mapenzi. Nilivyosema ni ya mapenzi. Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumwache, mumwache, mumwache. Unamtaka nani mama?
Wewe.
Anataka yeye mke wa pili.
Kuongoza lazima uongoze watu wote. Haya mama, mpeni mic, mpeni mic. Unajua kupendwa nako ni vizuri.
Ndio.
Kauli kama na dukuduku hivi.
Pendwa raha.
Hebu eleza mama, ehe.
Sasa walipokuja wathamini, hela imekuwa laki ni milioni nyingi sana ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi niwe jina langu, nikaandika barua yangu kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu. Na kuomba na kubembeleza, mimi mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma na hela zitaweka sawa sawa, hawa wawili nitawayo
Haya mama, nimekusikia. Waziri wa sheria na katiba njoo hapa.
Ndio.
Haya.
Pala magaba kabudiza.
Chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo ishu yake.
Ah, sio.
Haya mama, huyo hapo. Kama ni mapenzi basi huyo hapo anafaa zaidi.
Mzee akampigia krosi waziri wa katiba.
Kampigia pasi waziri wa katiba. Nadhani ni pale Magamba Kabudi.
Waziri wa Katiba na Sheria ni Mwigulu.
Magamba yuko upande wa nini, mambo ya nje.
Mwigulu Nchemba.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mwigulu Nchemba.
Kwa hiyo mama naye atapata suluhisho ya jambo lake, kwa sababu kashaunganishwa kwa waziri pale, azipate haki zake. Da mzee. Siku moja bwana angalau ka stand up comedy kwa kweli kabisa.
Kiukweli unajua ukiangalia, ukisikiliza nani zake lazima there's a time utacheka.
Acha. Lazima akuchekeshe. Sio tunazungumza mambo magumu.
Kila siku watu wanaumwa vichwa.
Jamani. Da.
Wallahi jahazi sijapata kuona.